Wakenya wanapenda downfall ya msee ama kuwa unapitia kitu mbaya. Kipchoge alikuwa anashinda huku manze, the goat, the goat, the goat. Unaanza kumeza namba 5 nini, unaanza kumtukana. Ukienda nchi ingine kama athlete alikuwa legend, bado ni legend. Saru alinitumia doba, hata nilimkola akakosa kushika simu yangu. So unakuta Saru alinitumia doba lakini alitoa. Lakini sasa unakuta mimi na kwa gule mtu lazima nikuwe kwa hiyo vibe yani. Unaweza nitumia doba, sitaki kutumia tu verse kwa sababu naandika tu. So unakuta sasa ni hard kuambia mtu aelewe. So unafanya mtu atajam. Unaelewa, kwa sababu niko so much into that yani.
Nini ili happen at the council by the way? Ama
The council unaweza sema ilikuwa hakuna ati main issue, ilikuwa ni factors of many things.
Okay. What's up? What's up? How you doing? Mambo vipi? Habari ya leo? It is another beautiful day. Na kama kawaida, another day, another episode, another time. Good times that inshallah na tuko live ndani ya Alex Mwakideu Live. Let me say asante first of all, even before I introduce my guest today, let me just say asante. Asante why? Asante for everyone ambaye amesubscribe ndani ya Alex Mwakideu Live. Shukran sana. That's number one. Number two, thank you so much kwa kila mtu ambaye amecomment pale katika videos, because naona a lot of comments are coming in kila siku, every video that we're posting. Comments ni kibao tu pale. Let me just read a few comments kwanza kabisa before we start this episode. Nacheki kuna watu pale ambao wanasema episode kama ile yangu na Jalas pale. Kuna msee anasema Mwakideu, hii show imeweza sana. Thank you so much for that comment. Kuna msee mwingine pale anatuma anasema kwamba YouTube nayo inaelekea anasema Mwakideu imeweza sana. This is long overdue. Thank you so much my people. And many other amazing comments ambazo zimeingia hapa ndani ya YouTube. Shukran sana. I do appreciate. Another good news hapa naona ni kwamba so far tumepata ujumbe ama email imeingia kutoka mtandao wa YouTube. Email imeingia kutoka mtandao wa YouTube. Wanasema welcome to the YouTube Partner Program. Congratulations, your dedication has paid off and you're now among a prestigious community of creators building their voices and businesses on YouTube. So sasa tumeingia kwa hii inaitwa nini? Inaitwa YouTube Partner Program. Hashtag YouTube Partner Program. And this is because of you. This is your show. This is not my show. This is all about you. It's called I Wish I Knew. Tuko ndani ya Panari. Tuko ndani ya Sky Lounge Panari, a beautiful place, amazing space. Tumepewa na Panari Hotel. Let me tell you something. On Sunday, when you want to go out with your family, go out and have a good times, mambo kama hayo, this is the best place to be. I'm telling you. In most cases, huwa najaribu places mpya mpya. All right? Each Sunday I like to try new places. But you see, my issues are, number one, unaenda place unakuta kwamba there is no enough parking. Number two, unaenda place unakuta kwamba service tena, you're there asking for water, hujui tena itakuja saa ngapi. Number three, unaenda place unakuta tena meals. You want to go to a place with your wife and your children and your friends, your girlfriend, your family, your brother, your sister, a place where kutakuwa na parking, there is amazing service all the time. The kids can go and play katika bouncing castle. Wengine wanaweza kwenda pale skating bila wasiwasi. If you want to swim, you go and swim. There's no issue. That's the place you want to go to on Sunday. And this is a place to be. So this Sunday, please join us katika Sunday brunch ndani ya Panari Hotel and you will love it. Asante kwa wale ambao tayari wameanza kukuja. Now, tuanze hii show bwana. Tuanze hii show. And today, I have one of the greatest artists To ever live in the 254. By the way, true story, one of the greatest to ever do this thing in the 254, Afrika Mashariki na Kati, tesa kwa zaidi ya miaka 20, by the way, over 20 years, and still today is one of the most relevant wasanii katika 254. How do you do that? Unaanzaje? Unaipiga vipi miaka zaidi ya 20 na bado uko on top of your game ile mbaya? He's never done an album, lakini ameniambia Mwakideu sahii naipiga album yangu ya kwanza. He's been relevant for all those years without an album. Kenya tumekuwa tukiimba ngoma zake kwa radio, nimefanya naye interview, wachana na radio, kwa club, ametesa mpaka dakika hii. As we speak right now, if there's a song that keeps ringing in my head, nikicheza hata kwa studio inanipatia raha. Ini ya mwisho, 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 ini ya mwisho. Mejja!
Yeah.
Vipi mtu wangu?
Poa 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 manze.
Karibu bro.
Asante. Asanti manze.
Hiyo ngoma bro imenimaliza.
Ah, asanti manze.
Hiyo ngoma imenimaliza mbaya.
Yeah.
I wish mtu wangu Mwashumbe angekuwa hapa because Mwashumbe pia anaipenda sana.
Yeah. Yeah.
Ikicheza daily.
Yeah.
You know we have to, as radio presenters, ngoma ikicheza, kuna ngoma nyingi zinacheza inaenda tu.
Yeah. Yeah.
Zinacheza ads ikaingia, ama inaweza cheza alafu tu ukaingia pale ukapiga ma adverts zako na ukasonga tu.
Yeah. Yeah.
But somehow hii ya mwisho ikicheza lazima tutacheka na lazima tutaiongelea.
Asanti jo. Nashukuru sana kwa sababu unajua pia mu make effort kwa pia visuals pia audio.
Yeah.
Na pia another thing ni realize manze, ukiimba ukweli lazima ishike mbogi.
Yeah. Yeah. Ukiimba ukweli lazima inashika wazee.
Ukiimba ukweli juu manze, there's something about the truth yani.
Yeah.
Ukiimba your truth lazima itabamba wase.
Yeah. Yeah.
Yeah, so vile nasikia ukisema hivyo nashukuru sana pia.
Yeah.
Na juu najua unasikizaga Doba Mob, so najua kitu kama hiyo siwezi chukulia for granted.
Yeah. Yeah.
Yeah, na pia big up kwa wase walikuwa kwa hiyo project, yani producer Chrome ndio nimework na yeye miaka yangu like kuanzia Chrome alikuwa nilikuwa nafanya job na yeye, akaenda kusomea music, alisomea State Music, akarudi ndio tukaanza na siku hizi ni kubad.
Yeah. Yeah. Yote. Yeah. Yeah. Yeah.
Yani doba mingi naye amenifanyia. Video mufanyaga na Ricky Beko, pia big up Mjaka Mfine pia alicome through.
Yeah.
Akina Jemo pale. Yani ilikuwa vibe yani.
Ilikuwa vibe ile kina Jemo by the way.
Ilikuwa hata shoot manze ilikuwa vibe yani.
Jemo alinimaliza sana.
Wacha kitu moja nikwambie.
Jemo ni best yako?
Wacha sasa nikwambie, so tukiwa sio part nipatia jaba.
Yeah.
Nilishoot hiyo njia fulani ya Katondo na huko kwa sababu ni njia ina watu, kwa sababu tuna mount camera kwa gari. So tukatuma na jaba ikama. But sasa wasi kabla wa mount camera, unajua ni magnet inawekwa kwa on the side of the car ndio ishikilie camera.
Kwa gari. Yeah. Yeah.
So ilikuwa inakataa kushikilia. Sasa jaba ukiona venye imemshika, imemshika ukweli yani. Sasa unamwona macho zimetokea hivi, yani alikuwa yani si ati ni acting yani.
Ni ukweli.
Jaba ilikuwa imeshika mbaya kwa sababu the more anakaa na kumount camera ndo the more pia jaba inaendelea kushika.
Yeah.
So ilikuwa
Mejja, hebu nikuulize bro, umesema ni ukweli, ukiimba ukweli inashika tu watu automatically.
yeah. Yeah.
Ukiimba tu ukweli inashika watu ukweli. How do you come up with these ideas? Yaani unafikiriaje tu ati wacha niimbe hii ya mwisho?
Mimi naweza sema tu ni lifestyle yangu, vitu nimepitia, nikarealize hata ukiwa kwa base manze upatia tu story yako lazima iwabambe mbaya.
Yeah.
So mimi napenda tu kushare whatever na experience ama base yangu ana experience na feeling kuwa ina resonate na wase.
Yeah.
Alafu pia ukiwork na the same producer anaku understand, anajua unapendaga nini, nataka beat inakaa hivi. Ka for example, sile napiga story napenda beat ina elements mob. Unajua siri ndogo ndogo maybe nawaibia. Sasa unapenda story, hutaki beat iko na vitu mob kwa sababu unataka mtu asikize story.
Yeah.
Kama beat imejaa manze ma strings manini, story yako inapotelea. So the lesser the elements kwa track, the more story mtu anasikia.
Yapotea, yeah. Yeah.
Yeah.
Wow, I love it.
Yeah.
So kama hii ni ya mwisho, wewe utunga ngoma aje? Wewe utunga usiku ama wewe utunga ukichoma ukiwa kwa jaba?
By the sinaga procedure, so nakwaga hivi. First of all, Chrome ananitumia ma tracks. First lazima track ingie Ingie kwa roho yangu, yani sijui naweza explain aje. Lazima inishike kwa heart yani. Kwa sababu unajua doba ni biashara ya kuuza ma feelings. So feeling number one ni track. So mimi naweza nitumia track ina sound manzee, ina sound groove, yani msee akisikia anasema watu watakatika mbaya, lakini nasikia ishiki heart yangu. So you know the first thing. Akinitumia track naambia ndio hii. Sasa nikipata, so nakaa naanza kumedi nayo. Naangalia nimepitia nini kwa maisha yangu, nini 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 nasikia nataka ku offload saa hizi. Ni topic inaweza ingiana na hiyo track. So naandika, alafu mi huandika pole pole. Kwa sababu unaona story, yani huwezi andika story na siku moja. Vile mi na believe. So nakuwa na topic, alafu nda break down vile story nataka iflow. Juu nataka ikuwe nataka ifeel ni kama tuko na wewe tunapena story manzi, alafu nini nini nini. So nikikame up sana za come up na sasa words na kurhyme. Kwa sababu inakaga easy ukisikia lakini si easy. Kwa sababu nakupea story na bado lazima ni rhyme. So umenielewa?
Huwa sifikiri hata hiyo rhyme. Mimi umebika tuna story zaidi. Mimi umebika na story zaidi, lakini sifikiri kama umepanga sana.
But lazima ni rhyme, lazima i rhyme na story flow. So ni breakdown hivyo, nipatane na Chrome to record, alafu the first take is always the best take. Mi nikipiga take manze, hata kama nimesema unaona kiti au kusikia jina kiti, siwezi redo hiyo take. Vile watu wasanii Ah manze, nisha realize first take inakuwaga na emotion.
Wewe piga one take. Inakuwa na emotion.
Second take unaanza ku overthink.
Kufikiria sasa. Unaanza kuoverthink.
Na mi niko so much into feeling. So mi nikipigaga kuna words ndasikia zimeenda, lakini mi niko zile za heri ufeel poa. Hata kuna song zingine unasikiaga poa but hujui anasema nini. So mi niko much into feeling. Nataka usikie poa.
Not perfection.
Si perfection. Sasa kwanza the first time tukiwa kina Chrome, tunasikia ametoka shule. Sasa yeye ni anataka So bas, ama saa zingine akimaster song anataka kumaster ikuwe loud, lakini akimaster maybe nasikia iko sharp kwa masikio.
Yeah. Anataka ikuwe perfect. Sema hiyo word haijatoka vizuri.
Na mimi ni msee wa ngwai. Hutaki kusikia venye inafanya nguo yangu ishuke. Nataka inafaa ikuwe inafanya nasikia yani tume take off pole pole. So namwambia hapana, najua umeenda shule na najua inafaa kukua loud hapa, but niamini tu, wacha isikuwe loud hapo. Kwa sababu nafikiria mle mtu ako home. Kwa sababu unajua mi nafikiria watu unaimbia ni mtu amepitia stress leo, amegongewa gari kwa baro, ameshinda kuchomeka na jua, mdosi amemshautia, ana time ya kusikia mapunchline na how loud the track is, ni the feeling. Na feel aje sahi? Si na feel nimetulia, na feel stress yangu imepungua. So that's why nasema story ya feeling.
So feeling kwanza.
Feeling kwanza.
Hey, naipenda sana by the way. So now if you were to, because hii show pia napenda hii show iwe na story ya kuinspire mtu, unaelewa, eh? So Mejja, leo hii over 20 years umepiga sahii. By the way, mbona hujatoa album? Mbona ulikaa? Mbona ama ilikuwa
Naweza sema journey yangu ya music imekuwa ni moja ni, juu first of all mi naanza na Calif Records, unaona? So nikifanya ngoma na Calif bado ndo nilikuwa naanza. Alafu hiyo time nilikuwa natumiaga channel, ukienda uangalie Landlord, Niko Poa, hizo zote ziko under Calif Entertainment, iko kwa channel ya YouTube yao. So hiyo time ndo nilikuwa najikuza bado. Alafu pale Calif pia tuko sikuwa peke yangu, tulikuwaga wengi. So kabla Clemo ako na attention yako, Jua anamwambia anataka track, Flex anataka track, Jimwat anataka track. Umenielewa? Ilikuwa ni mbogi.
Pilipili kulikuwa na
Unajua, so kabla akufikie ni track mbili, alafu
Ameenda kwa huyu mtu mwingine.
ameenda kwa msee mwingine. So hakuna vile ningefikiria maneno ya album hiyo time. Alafu hiyo time of course mse alikuwa anafanya album ni Jua, juu of course alikuwa amejiestablish, mimi bado nilikuwa on my way up. So kutoka hapo tena tukashikana na The Council. Niko na kina Madi, kina Kora pale kwa group. Pale manze, for some reason manze tulikuwa na doba mob, but hatukuifika hiyo point ya tuna release album. So hizo factors nilifanya sikuifika mali nikakuwa na album ama channel yangu. Mi nimekuwa na channel for 3 years now. YouTube channel.
3 years only.
Yeah.
Ai.
3, 4 years. 2020, 22 hapo ndo nilifungua YouTube channel.
Na uko na ngoma ngapi bro? Si uko na ngoma mingi sana?
Niko na doba.
Kuna ngoma mingi bwana bro.
No, nilifungua. So hizo doba zingine ziko under other channels, ziko under The Council, zingine ziko under Calif Entertainment.
Under other channels, yeah. The Council, Kali. Yeah.
Sasa hizi zingine ndo ziko under my channel yani. Mejja Genge sasa.
So kuanzia hiyo 4 3 4 years ukifungua YouTube channel yako ndo ukaanza pia album ama project ya album?
Album naweza kutengeneza 2 years ago. Naweza tu na Chrome. Naweza tu kurecord. But then ilikuwa hiyo time nilikuwa napotea sauti. Ilikuwa hiyo time nikaanza kutengeneza tu polepole. So hii album vile nimeitengeneza na pace polepole, sija rush. Mi sijitaka by the way kufanya ati naingia album, ati naingia studio hii wiki, next week tukuwe na album. Napenda, nimekwambia ni hii biashara ni ma feelings manze.
Yeah.
So kama nikiamka next week na feel sina, si feel niko na vibe ya kufanya doba, sitafanya. Kwa sababu kitu moja nilijua, ukiingia kwa studio kama una feel au una energy poa, hiyo doba pia feel, by the way, ni ukweli yani, ni haitashika wasi hata kama umepiga verse noma aje.
Hata kama umeandika ngoma kali aje, haitatoka.
Yeah. Haitatoka. Lazima ukuwe
Uwe in the mood, uwe in the right space, psychologically, emotionally.
na in the mood, Yeah. Yeah. Hata by the time niseme story fulani, Saru alinitumia doba, hata nilimcall akakosa kushika simu yangu. So unakuta Saru alinitumia doba lakini alitoa. Lakini sasa unakuta mimi na kwa mtu lazima nikuwe kwa hiyo vibe yani. Unaweza nitumia doba, sitaki kutumia tu verse kwa sababu naandika tu. So unakuta sasa ni hard kuambia mtu aelewe. So unafanya mtu atajam. Unaelewa, kwa sababu niko so much into that yani. Yeah.
So alikutumia ngoma ukasema aiwe hauko in the right
Aseti ilikuwa kali ile, but unakuta sasa every time ananiambia hujatuma hujatuma, namwambia siko kwa hiyo kwa sababu hiyo time nilikuwa napitia vitu fulani.
hiyo space sasa hiyo.
Unajua hiyo nilikuwa time nilikuwa mzana na management, akili yangu ilikuwa na mimi sitaki kusema tu kuingia verse, nitumie tu verse inakaa.
So hukufanya?
Alitoa.
Alitoa.
Na ikashika wasee mbaya.
Alitoa bila wewe. Na ikashika wasee.
Ilikuwa doba kali.
So ulikuwa ingize verse yako na alitoa peke yake ama aliweka mtu mwingine?
Aliweka msee mwingine.
Alibweka nani?
Iko huko hivyo. Ni doba bigi.
Aliweka nani? Ngoma gani hiyo? Ngoma gani?
Iko huko nje.
Ah, wewe acha hizo Mejja bwana.
By the kuna doba kadhaa hata nini. Nakumbuka nilitumiagwa hiyo nayo ile ula la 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 hiyo doba. Nitumia doba nikasikia hiyo chorus. Mande nika, si ndio?
Hiyo hiyo.
Sasa hiyo patia ula la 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 sikuwa sure nayo.
La la.
Manze doba itoke kashika wase.
Mbaya.
Nakwambia naingia huko nasema ai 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 ai.
Ikakupita.
So saa zingine pia unakuaga saa zingine unahataga pia.
Oh wow. So amekuta kama ngapi hivi? Ama kuna ngoma kama ngapi hivi umejisikia tu siko katika mood, right space?
Hapana, saa kama hiyo
Ula la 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 la.
hapana, unakuta maybe unajua mtu anakuwaga na writer's block.
Yeah.
Uko na writer's block unakuta utaanza kuandika labda ni ngoma inatoka utakuwa unasema wale I hope ningechange hapa na hapa. But ile hiyo ndio ilikuwa the biggest hiyo.
Yenye ulilenga na ikatoka na ikakuwa
Ah, sikulenga.
au ulikuwa in the right frame of mind.
Sikulenga, lakini ilishika watu na ilikuwa perfect hivyo. Saa zingine pia iko perfect hivyo.
So okay, sasa hii acha tukuulize tu for the sake of wale wasanii wamekupigia simu ukawaambia mazee siko katika right frame of mind nini nini saa hizi, emotionally siwezi kuipiga. Let me ask on behalf of them, kwa sababu ndo waweze kukuelewa vizuri Mejja. Kuna msanii anaweza kupigia ukapiga tu ukasema hii napiga tu nayo hii hainaga cha right frame of mind or anything.
Hapana, na kama inategemea na ukiuliza mtu anaandikaga, mtu anaandika, tuseme hata mtu anaandikaga, tuseme ni vile Kenya hatuna watu wanaandikaga manovel nini ati ni big writers. Ukiuliza hata writers atakwambia kuna time hauna creativity yako iko chini. Hata tuachane hata na music, hata job ya kawaida kuna siku unasikiaga wa leo naenda kufungua job, lakini lazima ndo ufungue job.
It's true. It's anything
Unakuta customer anakuja hapo, hauna nguvu ya kubargain naye sana hiyo siku.
Kweli.
So kuna kuwaga na hizo siku, so unakutaga ukiandika kuna siku unasikia hauko motivated yani.
Kweli.
Hata sasa tumefanya doba na inategemea, unaweza nipigia leo niko kwa vibe mbaya, unajua nifanye saa hii saa hii. Sasa kila saa ni Once in a while inakuwa unapata hiyo writer's block.
Sauti Sol ulipofanya nao ile Nairobi.
Si kila ngoma, sama kama kila ngoma, si yani si kila time, si kila time.
Na si kila time.
Inategemea.
So ni wasanii wangapi umewashow hivyo so far?
Aje?
Kwamba siko position fit sasa
Hapana, kuna doba zingine nimefanya watu wengine wana understanding sana, anakupea time tu urudi kwa hiyo vibe ya watu wengi watakuelewa.
Nakupatia time mpaka Okay.
Unajua watu wengi, unajua hapo inategemea na karakta ya mtu.
True.
Kuna mtu ako patient, kuna mtu hayuko patient, umenielewa?
Yeah.
Ni kama tu msa anafanya graffiti, unamwambia hii graffiti ishe leo, lakini anakuambia ukinipea siku 2 na kufanya job poa. Ni the same tu.
Ukiniambia nifanye haraka, sitafurahi hata mimi mwenyewe.
Like, kama anapenda job yake atakwambia tu acha nifanye leo na kesho. Lakini kama ni pesa na uko kama singekuwa na jali about art yangu, uko acha tu nimtumie ende nayo. Umenielewa? Lakini napenda zile words nasema na mimi nasema nimetoka kwa roho yangu.
True that, true that. Mejja, if hii miaka umepiga sanaa, umepiga mziki na kadhalika, kama ungekuwa unaweza kuongelesha yule Mejja alikuwa anajitafuta way back, alikuwa anajitafuta way back.
Yeah.
Sasa unajua umefika mahali mambo yako si mabaya, madrink ziko hapa, maclient ndio hawa, madeal ni kibao, wewe ndio huyo, mara mashow ziko international, album ndio hiyo inatoka, unataka kupiga bonge la album launch, yani umefika tu mahali, yani uko pale kwa creme de la creme katika stage fiti sana katika sanaa yako.
Lazima ongeza na drink.
If you were to talk to that Mejja yule alikuwa anataka kuanza, the first time anataka kuanza sanaa, sasa hii ukiwa na hii experience yote, ungemwambia nini?
Ningemwambia kwanza one thing, ningekaa mbali na mabeste. Juu na feel mabeste walinipotezea time mob. Alafu nafikiria ujamii nimetoka up country manze. Kuna mtu amekuja Nairobi, kuna mtu ako Nairobi by bus na mwingine by bus. Sasa mimi nilikuja by bus. So ukitoka up country na Moshadha uko tunakaga kama ujamaa. Unajua mimi nilizoea kuwa na mamangu, kama kuna upishi atakuja aombe masufuria aende apike huko.
True.
Unajua mimi nimelelewa nikijua watu wanakaaga yani kiubeste ni kitu important kwenye nimetoka.
Kijamii. Yeah.
So naweza sema vile nilikuja Kanairo, before nielewe venye Kanairo iko, nilipoteza time mob sana nikiwa nimeshikilia urafiki zingine, yani ziliniwastia time. Unanielewa?
Okay.
Na nafikiri nili realize after kuna time nilifanywa surgery. Hapo ndo nilirealize watu. Unanielewa? Nikarealize hii yote tu ni facade tu yani, unaona? Na nawish ningejua mapema kwa sababu sasa kitu inakuwai ni umeweka time kwa hizo ma friendship, umeweka finances. Wasi walikuwa wanapitia vitu unakuwa hapo for them. Until nikarealize Nairobi manzee ubeste ni nagain nini kutoka kwako. Unanielewa? Ile ubeste ati oh nini ah.
Hakuna ile ubest.
I wish ningejua mapema juu hizo resources ningeweka place ingine. Hizo time nilitupa ningeweka mahali ingine. Naweza sema hivyo.
For how long?
Manze.
Hiyo kitu ulikaa hapo kwa hiyo space for how long?
Nilika kwa hiyo space miaka mob kwa sababu unajua pia sasa ni kama niliingia kwa surgery at your time.
Yeah.
So alafu nikakuja kunotice pia story ya envy. Wase uko nao close, yani ndio wakutaki mema. Tuseme hata nikiwa Calif. Utoto manze mimi nilikuwa na njaa ya kurekod. Basi unakuta kuna wale wase mnaanza na wao. Msee anaanza kufeel labda Clemo ni kana favor huyu msee, lakini unakuta huyu msee arecord. Clemo anafungua folder anamwambia angalia huyu msee alitoka Nyeri juzi ako na hizo doba zote. Wewe unaishi hapo uko na ngoma kama tatu. Basi sasa unaanza kusikia talks, unashangaa jo huyu msee anakuwaga, nilikuwa nafikiri ni morio wangu, unanielewa? Tena nje ya studio pia mabeste pia. Nikaanza kurealize kitu moja na friendship. Kuna friendship zingine ziko sawa as long as vitu ziko the same. For example, tukiendaga out Makidono ndo ananunuaga mzinga. As long as tukienda out unaona unuaga mzinga, it's okay.
Yeah. Friendship inabakia tu hapo.
Itabaki hapo. But ikifika mahali nikwambie, usitoe wallet leo, ni mimi na buy.
Yes. Yes. Yes.
Unakuta badala rafiki yako Nairobi akufurahie ni huyu msee ameanza kutoa do wapi?
Yes.
Nikaanza kurealize hivyo. So nikaanza kuficha vitu zangu, kukaa kivyangu, but ilinipotezea wakati, tuseme hiyo.
Na Calif tulikuwa tumecheki, tunajua, tulikuwa tumeona mmekaa tight sana.
Hapana, sisemi hapana, mimi nasema sawa.
Wazee wa ngazini nini? Tulikuwa tuna admire sana.
Hapana, nasema sawa tunaanza. Unajua pia kuna Calif ilikuwa watu wengi. Sasa siongea about kina Juaji, nasema wale tunaanza na wao. Unajua tulikuwa wengi. Au wenye tunaanza nao.
Si tunajua tu wale watu fulani fulani wabigi wabigi.
Kuna wengine walijaribu, unajua. Alafu unajua vitu zingine pia nasema ni Mwenyezi Mungu na luck na roho yako. Juu mimi na believe pia vitu zingine pia nasema gani vile saa zingine musema destiny yako pia ina depend na vile unaishi sahi. Kama unaishi na haki, you're a just person, milango zako zitafunguka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Huwezi uko unaomba a good destiny baadaye, lakini at the present time you are a mean person.
Yeah.
Unadharau watu, unaongelesha watu vibaya, na bado unataka destiny yako ikuwe poa. So unaweza kuta uko talented, unaimba poa, but you are a mean person, uko na roho chafu. So unakuta ushaona Gadobi imetoka hivyo, watu wako zile za sijui mbona huyu jamaa shikagi watu, lakini video chupa, rangi, wasichana warembo, sauti, unaelewa, lakini jamaa roho chafu, ukikaa naye umjue roho chafu.
Kila kitu iko sawa. Lakini haifanyiki.
So unakuta destiny yako ina, so unanielewa?
Mambo haifanyiki tu.
But so unakuta sasa kwa friendship mtu anaona anasikia vibaya. Alafu pia nafikiri the friends I had, nilikuwa na all type of friends.
Yeah.
Wengine wametoka ghetto, wengine wametoka from wealthy families. So unakuta msee anashangaa, maybe ako na resources na nini, but vitu haziflow vile zako zina flow. Na mimi ukiniuliza pia mimi siwezi jua, ni Mwenyezi Mungu tu anani maneuver. Umenielewa?
Anakupitisha pitisha tu.
So unasema mabeste pia. Of course pia nasema mabeste ziliniwastia time. Na pia kabla nijue sana wa Nairobi.
Watoto wa Nairobi pia walikuwastia time.
Noma.
Time and money ama time peke yake?
Hapo lazima uweke money.
Time and money. Walikukula pesa proper.
Lazima.
Unajuta ama ulienjoy? You know, no, pia kuna watu wanakuambia, yeah, nilienjoy. Kuna vile watoto wa Nairobi pia walikuweka vizuri.
Yeah. Wacha tuseme basi ni 60-50.
60-50.
At least maybe nilienjoy nikajua vitu kadhaa mbili tatu. Unajua, lakini anyway, nililearn the hard way. By fire.
By fire. Baptism by fire.
Noma. Ukiingia Nairobi na Ocha, by the way, hii ni a message to watu wametoka Ocha.
Kwani
Be very wary. Kwa sababu Nairobi nataka unaingia Nairobi pole pole. Ukuja na kierere, unaweza rudi home.
Kwani kelele yako ilikufikisha wapi, Mejja?
At least kurudi home. But iko, nasema, but nasema lazima ukue itaki kierere.
Au kurudi home huko bado. Kwani kwa mtoto
Kwa sababu unajua demo Nairobi anajua kufanya ufeel wewe ndio wewe. Sasa na wewe umetoka Moshadha, unakuwa mjinga. Unaelewa?
Ah, my goodness. So kwa mfano kama in terms of chapa, how much unaweza kusema kwamba uli waste sana kwa demu wa Nairobi in terms of chapa?
Hapo utanishika. Lakini
How much unaweza sema, Mejja, uli waste sana kwa demu wa Nairobi, demu fulani yani?
lakini kitu moja ni realize ni unakuta maybe utampatia kila kitu but si enough. Haiwezi kuwa enough kwa sababu kuna new thing inatokea, kuna new location to go, there's always a new concert coming, new clothes. So hapo hivyo ni kama kale ka nitogoni, ni kama tu unakimbia on the same spot yani. So lazima uko na discipline. Alafu unajua tena utamu wa forbidden fruit vile inakuwaga tamu. Sasa lazima ukue.
Kweli. Umekata kutuambia ni hela kama ngapi ulitumia kwa dem fulani? No, ile the worst mistake unasema hapa nayo nilikuwa nimechoma hela.
Si. But unajua ni accumulation zangu, ni accumulation, si ati once.
Not once, unasema hii relationship nayo ilini waste.
Basi unajua sasa
Ilini waste sana financially hii relationship.
si ati nilikuwa na hesabu, unajua, But yes.
Okay. Ile most expensive date.
Ah, Mwakideu unajua
Ama outing, bro.
Hata kama mlienda Diani, mlienda sijui Malindi ama Dubai ama sijui mlienda Zanzibar, ile tu ile moja yenyewe mlienda kama ni weekend ukarudi ukasema, "Eh, hapa nimechoma kama."
Okay. Acha nikupatie scenario moja. Nilikuwa tuna shore hivi, tulikuwa tunaona movie, akanisema jazi panda ndege. Nikasema ina noma, udem lazima pande ndege. Nika book KQ hapo. Tuko kwa flight. Unajua tuingia kwa flight anaweza kuniuliza nini? Kwani mbona wale huko ndio first class? Na kwambia nenda nikiexplain first class mpaka Mombasa.
Baraka mko economy hapa nyuma.
Na hata na ndege sasa nashindwa sasa appreciate tuko kwa economy but tuko kwa hewa.
Ndo mara yako ya kwanza umepanda.
But yeye anataka kujua story ya first class manze, mbona wamefunikiwa kitambaa? Mbona nakumbuka nilikuwa na feel yani vibaya.
Na ndo umeingia mara ya kwanza.
Manze, so unakuta kuna hizo scenario like una realize hata tukiwa juu ya hewa bado hayuko satisfied.
Haiko satisfied. Uliwahi kupata demu yuko satisfied Nairobi, wa Nairobi?
Manze, mi nafikiri mi nimepatana na situation kaa hizo. Karibu niroroe sana, lakini nakumbuka nikifeel udu. Hata kuna time fulani nilikuwa nataka kuchukua ka place mahali. Nikaambiwa huko kuna kuwaga na matope.
Hataki kwenda huko.
Nasema mi nangoja anipatie like psych nini, akanambia kwanza ndio nimemwambia jo na nini fulani mahali fulani.
Morali ile.
Akaniambia kuna kuwaga na matope huko jo, hapana.
Huko haizi enda.
Kuna place ingine Thika, best yangu nenda kutembea manzee, ni kama kuna golf course. Iko place enclosed hivi. Sasa una realize hata any investment ukimake bado si So una realize ni lazima uko na ule msee mwenye hata the little wins ana celebrate na wewe.
Bado haimfurahishi.
Hiyo matope tutaka, kwa hiyo matope tutaka tu mara labda.
Na yuko na wewe tu, amesimama na wewe tu hivyo hivyo. Anasonga na wewe hivyo hivyo.
Yani by the way, story nakwambia, kwanza nakumbuka nilikuwa na iron. Nikamkuta hapo, nafikiri nampea big news. Manze nilicheki face yake. Manze anakaa anaambia huko unakuwa na matope na huko ni huko yani yani alikuwa disappointed yani na Ai manze, mi sitaki kuongea mambo mingi, lakini of course lazima nichukue.
So haukubuy hiyo? Ulichukua hivyo hivyo.
Lakini unasema lazima ukuwe na msee mwenye ana celebrate your small wins pia. Kwa sababu unaona kuna mtu mwingine manze labda utaenda ununue Kademio.
It's true.
Kuza mwambia manze babe jo manze nimebuy kamoti, unamwona anashangaa sasa.
Hii ni moti gani?
Hii hata siwezi record steering wheel.
Kwa Instagram na TikTok.
Wataona zile knob za radio. Easy touch.
Oh my goodness.
Unanielewa? Unataka ule umekuja na Academia, anataka range, so unaelewa?
Anataka Range Rover.
So lazima pia ujue partner wako akuwe mtu ana celebrate your small wins, kwa sababu kama haridhiki na hiyo utakuwa kila soko na uko kwa depression na achievement inaenda na pole pole uta achieve kitu una like.
Yeah.
So lazima ukuwe na perfect partner. But hiyo ni both women and men.
And men, both.
Yeah.
So ulichukua hiyo shamba ama ilikuwa ni nyumba?
Ilikuwa ni shake.
Ilikuwa shake.
Yeah.
Ulichukua hivyo hivyo.
Ili mimi lazima jo.
Ilikuwa Kamulu nini? Ilikuwa ama outskirts of Nairobi ama Nairobi.
It doesn't matter. Hata kama Turkana bana. It doesn't matter. It doesn't matter. But then mimi naanza kuambia it doesn't matter.
I get you, I get I get.
Hata kama iko na hata kama iko imejaa thicket ni yako.
Yeah. True. True. Lesson ulilearn, lesson una wish ungejua hiyo time ukiwa unaanza anza kuhusu chapa, kuhusu hela. Lesson una wish ungejua kuhusu hela hiyo time unaanza anza.
Nikianza anza nilikuwa na tabia fulani. Sasa hiyo time ya nilikuwa mabest hao waliniinvestia time. Nimesema walai tukienda hii sherehe msitumii more than 10,000. Sababu tuko wase. Una sherehe imefika lakini wase hawataki kutoa do na mimi sitaki kwenda home. So nakuta hapa ndio hii sherehe ishike labda niongeze kama do ingine juu. Nilikuwa nimepigiwa simu Monday kuna busy ya Sato. Sasa nilikuwa na hiyo ujinga zamani. Ati sina iva Sato.
Sato itakuwa na kitu. Kuna kitu inaingia Sato.
Naichomoa, nachomoa do Thursday. Manzi Sato ikifika unapigiwa simu. Manzi, sorry to tell you, manzi, I have postponed the event.
Now,
Lakini tukipata location we'll call you. So nikarealize manze, hii story ya kupanga na do hauna ni tabia unafaa uache.
Kweli.
Panga na do uko nayo.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni kitu nililearn na nilikaa sana bila kulearn hivyo.
Yeah.
Nikalearn hii maneno ya kupanga do uliambiliwa.
Yeah. Haijafika mkononi.
Haijafika mkononi manze, umeanza kuserereka ile do uko nayo. Hapana, ile do uko nayo saa hii.
Yeah, ndo hiyo.
Hata unafaa budget ya manze 12 months from now. Unanielewa? Yani kwa sababu hiyo ndio uko nayo mkononi.
Yeah.
Invest na hiyo ndio uko nayo, sivyo ndio uko nayo saa hii.
Yeah.
Juu nilikuwa pia na hiyo tabia ya. Alafu unajua kwanza kujiongelesha manze zile zimeshika ati si kwanza aliniambia saa to saa 8 atakuwa ametuma. Unachomoa do. Saa to unaambiwa we have postponed, but tukipata date ingine we'll call you.
Yeah.
Ndo sasa wewe ushaingia Tala.
Sasa uko pale kwa madeni sasa.
Kwa sababu ni madeni tu. Sasa deal ikikuja tena hata hizo kusaidia ni kulipa tena madeni.
Ni kulipa. Una control.
Sasa unakuwa kwa maji uko hapa yani.
Throughout uko hapa.
Uko hapo unaelewa? So ni kupanga ile doko nayo.
Yeah.
Alafu kitu kingine pia nililearn ni kusema hapana.
Yeah.
Unaona mimi zamani nilikuwa na kitu fulani manzie, labda tuko nafaa kwenda home, alafu watu waseme jamaa usipite pale kwa car wash tukule kanyama. Hapana, lazima ukuwe na ile will ya kusema unajua ni aje mimi naenda home. Kwa sababu ile doko nao saa hizi inafaa uweke mafuta uende home. Kuwa na najua ni kitu ngumu sana kusema kwa sababu hiyo vibe nini, unanielewa? So hiyo ni kitu very powerful kusema hapana.
Yeah. Yeah.
Alafu another thing pia kukuwa na peace na solitude, yani solitude, yani kukuwa na peace kwa peke yako. Nikaanza kunotice si lazima tukue watu wengi ndio tujibambe. Zamani nilikuwa najua road trip lazima shori akuwe hapo. Lazima boy wako fulani akuje.
Lazima.
Manze hakuna kitu powerful kama like unaweza enda hata road trip peke yako. Unaweza fanya kitu peke yako. Inapunguza gharama, unakuwa na clear mind. So but hizo ni vitu nililearn by process tu.
Na ni kama hiyo kila mtu alipitia bro. Hiyo ya kirende kirende hiyo. Hiyo ni kama sote tulipitia hiyo. Maana hata mimi nimeishi hiyo maisha yangu karibu sana bro.
Unajua zamani nilikuwa nakaa kwa jam. Nashanga unaona mtu ako kwa range, ako peke yake. Amebonda. Najiuliza huyu msee jog angekuwa hapo na wasee. Lakini hapana, huyu msee amepitia life. Inafika mahali si just a passenger next to you, ni mtu anamata.
Yeah. Yeah. True.
Lazima ufike hiyo level.
Si mtu yote.
Si tu ati unaenda town, ingia huko, muingieni huko nyuma, unajua? Lazima ifike mahali ukuwe passenger mwenye ako next to you ni anamata, anaongezea value kwako, na si lazima ikuwe financially.
Yeah.
Anaweza kuwa tu hata ni msee anakuadvise poa.
True.
Unaona?
True.
Lakini sile unaanza life ni kubebana, unajua? Sherehe, yani hata gia huwezi iweka poa. Ni vile mmefinyana huko ndani. Na hao watu wote ni useless.
Ni mzigo yako tu.
Ukweli.
Na uko na nyewe sawa. Uko na kirende, yani kirende yako yote hakuna hata mtu alikuwa anaweza kuchipini, yani ni wewe tu na ni wewe tu na ni wewe.
Ni kuchipin kidogo. Unajua pia kuna kuanga na mabeste wengine, wacha ninunue soda. Nikinunua soda jamaa unajua atafunguka. Unajua kuna soko hivyo. Maybe mnaenda mahali ataweka ngata kama ya 3K, wewe unaenda kutoboka 50,000. Unajua pia ni psychology.
True. True. Bill kubwa kabisa uliwahi kulipa ni ngapi hiyo time?
Ah, wewe Makideo jana maneno ya pesa sasa.
Bill kubwa uliwahi kulipa ni ngapi hiyo time?
Siongeagi money matters.
Acha hizo, acha hizo. Haya, sawa Mejja. Kimziki bro. Kuna kitu unawish ungejua kimziki musically hiyo time ukiwa unaanza katika tu jani ya mziki itself? Ama wewe tu ulikuwa tu yako tu ilikuwa tu hiyo yako?
Mi naweza sema music ni music, sidhani music unaweza jua ukianza. Ni music ni kitu unaenda ukidevelop the more unakuwa older. Kwa sababu unaona kama tunakwambia energy na nini sikuwa najua kitambo. Na that's why zamani tulikuwa tunasema Clemo akichagua ngoma lazima ishike wasee. So unakuta Clemo alikuwa amefika hii level niko, hiyo time mimi sikuwa hiyo level.
Yeah.
Sikuwa naelewa frequency. Ni kama saa zingine naweza fanya collab na upcoming. Nasikia take yake ya kwanza vile nimeifeel kwa heart. Lakini yeye anasikia anafaa iredo kwa sababu hakutamka word fulani poa. Sasa najaribu kumbeg, aki please niamini. Enda na hii take one.
Unaona? So unakuta huyo msee ako ile level mimi nilikuwa nikianza. So unaweza sema kitu afu unajua hiyo frequency ya energy huwezi teach mtu kwa sababu ni heart yako. Sijui naweza explain aje.
Haifundishiki, haifundishiki.
Hiyo saa ni
Hiyo ni science tu ambayo lazima ifanyike naturally.
bas process. So music huwezi sema ati ningejua hiyo time.
Ni process.
Hiyo tu ni pole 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 pole, unaanza kurealize Wakenya huwa wanapenda a certain type of BPM, wanapenda elements fulani kwa track. Hizo nilijua kama zamani. Hizi ni siri hizo sasa sifai kwa, lakini sawa.
Sawa tu.
So zamani ungenipatia beat, nilikuwa naimbaga nafunika beat yote. Nikaanza kurealize kama track iko na elements ina sound poa, si lazima uweke word juu ya hiyo part. Wacha hiyo part pia ishine on its own, kwa sababu before uweke words ulikuwa unasikia na kubamba. Sijui naweza explain aje.
Ilikuwa inabamba tu kabla hata words.
Na mse naweza pia an example na yeye ni nani, Gregory Isaac. Ukaona kama ni mse wa reggae, ukisikiza Gregory Isaac anaimbaga line moja ananyamaza. Moja ananyamaza. Alafu akinyamaza, utarealize kuna instrument tamu hapo mahali amenyamaza.
Anataka kuconnect nayo.
Uconnect nayo juu ilimbamba pia before andike hiyo song. So nakuta pia mimi nikaandika gadoba na kwa nikisikiza hizo sounds. So unaona kama sisikii kuna hoga na instrument fulani inaliaga hapo poa. Sasa nilikuwa nashangaa ni aje ninaweza cha hii instrument iimbe kivyake na nisiweke words. Ndio nikavuka come up na chorus iko na one word, sisikii. Hiyo ilikam kwa sababu nilikuwa nataka hiyo part isikike. Hakuna haja niseme sisikii nini nini, nifunike hiyo instrument ilikuwa ba.
Ufinike hiyo utamu yote.
Sasa unatikisa kitu kaa hiyo, lazima uende ukilearn. Sasa utarealize maybe nitaimba nitulie mahali fulani. Ukisikia nimetulia utasikia hata tuseme jina ma whisky, utasikia kuna mahali ndanyamaza, alafu utasikia kuna instrument imeimba juu nilifeel instrument ni tamu.
Utamu. Kuna
Hakuna haja ya kufunikia na words. So hiyo inakuja na kama kuna artist amenisikia najua kwa hiyo ni smart, hiyo ni knowledge nimekupea.
Ah, hiyo ni knowledge moja wazimu. Hiyo ni knowledge noma sana umepeana by the way. Nimeanza kufeel sana. Hapo umegrow. Hapo umegrow sana.
Yeah.
Umegrow to a level where you think my words are not everything. My words are not everything.
Haujarealize ukisikia ngoma mpaka unaambia best yako, sikia hii part, sikia hii part. Unasikia nini, nini, nini. Mbona? Kwa sababu artist alijua hiyo part ni tamu, hakuimba juu hiyo part. Na hata wewe unairealize.
Hata kuna mtu hata unaimba sometimes na ni instrumental.
Unasikia nini?
Unasikia, alafu sikia hapo.
Tene,
Tu, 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 tu,
Bas. Kwa sababu the instrument is part of you.
Amazing.
Wewe bado ni instrument kwa hiyo track. Sasa mnasaidia na kuimba. Na kama hiyo part ilikuwa inaimba poa before uweke words, mbona ufunike na words? Hiyo ni free game niwapea.
Nimeilike hiyo. Hiyo nimeilike by the way. In terms of ninio deals na management na team, is that something ambao uliwish ungejua kuhusiana na hiyo story?
Of course manze, lakini nafikiria pia sasa ile unaanza, nasema hivi, ukianza anza tu kwanza tu na manager, usikuwe na team big. Kwa sababu unaona ukianza, one thing nimelearn na our corporate, yani ni poa uanze kuengage na wewe kama umeshikashika madoba kadhaa. Ukifanya doba moja alafu uanze kupiga piga hodi kwa hawa wasee, na feel ukianza kushiba mapema utakuwa comfortable.
Ah, okay.
Umenielewa? Utacha kushughulika na kenye una release. Tafuta tu manager, at least msee anaweza chukua magig za sasa unaanza location kama hiyo unataka kushoot, anakuja anachukua location. Usianze tu manzie wewe ni new artist, uko na stylist, uko na, itakuwa pressure. Unaanza na one manager, then the more una grow ndo unasema, ukisema mali nimefika maybe na need mse wa kudeal na vitu zangu za corporate. Mali nimefika labda na need kukuwa na mse wangu wa driver, na need kukuwa na security, na need kukuwa na stylist, na need kukuwa na mse wa social media. Unajua, as you go up, si ati uanze tu na stress.
So at what point do you think msanii anaweza kufika hiyo level? At what point? Ngoma ngapi ama ni point gani yani?
So naweza sema hiyo sidhani kuna a meter gauge ya kupima hii kitu, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza toa ngoma moja ishike mbaya, ngoma mbili ishike. Unaona kama Samali, kama Yani ina depend, huwezi sema, ina depend na vile watu wana receive your music. Unanielewa?
Okay.
Jeta mimi nilikaa sana kabla nianze kudeal na corporate. Na nafikiri ilikuwa blessing kwangu kwa sababu nilikuwa tu ni mboka mboka mboka. Sababu labda ungekuja mapema ningekuwa ah. Yeah.
Oh, kwa hivyo inataka sometimes unatulia tu, unapiga mboka, unapiga mboka, usije ukaridhika.
Eh, ndio usiridhike. Shida ni kuridhika. Budo ukisharidhika ni hivyo. Hata mboka tu ya kawaida. Ukiridhika si ni hivyo.
Mejja, ukiona kama sasa hivi wasanii ambao wanataka kwenda international, wanataka kwenda worldwide, wanapiga mashow huko, wanataka kupiga ma London, ma UK, na hii story ya kujaza ma eto nini ma hall kubwa kubwa huko majuu. Hii ni story huwa unaifikiria ama hii ni story
Si mi nimepiga. Mi kwa sababu mi si mtu naweza sema nini? Mi si mtu ku like ku inaitwa nini? Watu wengine wako social media wana post nini, lakini mi nimefanya tour, niendaga hiyo UK pia, nilikuwa last month na sijai kosa kujaza.
Eh, kweli niliona.
Lakini sasa unakuta saa mimi maybe sasa unakuta si mimi sasa record a certain way, lakini ni kitu inafanyika yani.
So hauna hiyo team ya digital ama ni nini ama what is
Eh, kwa sababu naweza sema hapo ndio makosa niko na ujue nimenotice mtu kaa Ben ako na msee young anamrekodi hizo mavida ako na nini. So mimi nishajaribu kuwa na wasongo wa kamera, but unakuta unachikizo ma edits. Mtu anaweza kurecord lakini hayuko ajui kuedit. Hizo ma editing zinakuwa zinakaa niko hapa, the next thing unaniona pale. Sijapata msee mwenye sijapatana na mtu mwenye ako poa edit. Napatana na mtu anajua kushoot, ni clear, but akupatii value yani, umenielewa?
Hizo ma edits fit za social
Alafu saa mimi tena mi akili yangu iko
kwa show.
kwa show, kwa audio, yani mi niko yeah.
Au kwa hapo. So you have to get someone ambaye yuko pale.
Yeah.
Mejja, story ya mahusiano. Story ya mahusiano. Kuna kitu sahihi leo hii umekaa hapo unasema kama ningejua na mapema ingenisaidia.
Mahusiano. Kupost.
Kupost. Mtandaoni. Mbona wasanii wa Kenya mnaogopa kupost? Mimi naona Bongo wanapost, kina Diamond wanapost akiwa na huyu, wakikosana wamekosana, anatoa ngoma ya hiyo hiyo kukosana yao.
Naweza
You know, unasikia Mbosso anasema baby mama wangu huyu.
sema
You know, wako tu open kabisa. Mpaka unaweza jua huyu msanii amekuwa na huyu, amekuwa na huyu, amezaa na huyu, amezaa.
mi nafikiria me think okay.
And it works with them. In fact inakaa kama inawasaidia.
Mi nafikiria kwanza ni makosa kusema hivyo.
Inakaa, ndio maana nimesema inakaa.
Na ndio nasema kwa sababu naonaga watu usahau kila society iko na culture yake.
Okay.
Unaona saizi nini, ukienda kama Nigeria ama tuseme Americans, akifloss atakosa bado atagotewa hapa nje kwa sababu ni culture yao kuonyeshana niko hivi, niko hivi, niko hivi, si ndio? So Kenya ukirealize sisi tunapenda kuembrace, tutaona Mtanzania amepost nini fulani tuko sawa, lakini wewe ukianza kufanya hivyo watachukulia tofauti na vile wanachukulia nje. Jiko unanielewa? Lazima pia uelewe mahali uko.
Hawataku accept vile wanamu accept Mtanzania.
Bas.
There are Kenyans here but they will accept Diamond akirukaruka kwa mfano, natoa tu mfano.
Yes, yeah.
Diamond akisema ah, nimekuwa na huyu, niko na mtoto na huyu, niko na mtoto na huyu, watamu accept hivyo, lakini hawatamu accept Mejja hivyo.
Sasa Kenya noma iko sa ile kila kitu ni roses.
Mejja watamcondemn.
Kila hapo kila kitu iko sawa, noma inatokeaga hapa. Sa ile mmeachana my friend, wewe kuisha.
What do you mean? Ati wewe kuisha mkiwa chana.
Sa ile mna post, mna the same, mnapiga vitenge, wanafurahia.
Sasa ile wanafurahi. Mnapiga vitenge vya kufanana.
Lakini ujue Wakenya wengi na si culture poa. Wakenya wanapenda downfall ya msee ama kuna unapitia kitu mbaya. Kipchoge alikuwa anashinda huku manze, the goat, the goat, the goat. Unaanza kumeza number 5 nini nini, unaanza kumtukana. Ukienda nchi ingine kama athlete alikuwa legend, bado ni legend.
True.
Mike Tyson ameishi kupigwa watu knockout. Alipigana na ule msee juzi na akapigwa, lakini bado ukienda States wanatambua Mike Tyson. Hata kama alipigwa, kwa sababu huyu msee aliput in work, alikuwa anapiga watu KO.
Yeah.
Sasa hata kama amepigwa sahi, we bado ni legend.
Ni legend bado. Yes.
Ukienda kama ni Europe, kama msee alikuwa footballer mnoma manzee, alafu akimaliza career yake manzee hata walitolewa hata semis. Huo msee akitokea hivi mbele ya wasee, bado we ni legend. Hata kama Ronaldinho manzee prime yake alikuwa, kwanza kumbuka Ronaldinho alikuwa anachezaga mara ako kwa strip club, mara ako wapi, akafukuzwa Barcelona nini, si ndio?
Alikuwa Yeah. Yes.
Lakini bado akitokea hivi bado ni legend.
Bado ni legend.
It doesn't matter.
Yes.
Sana nafikiri ni kitu hatuna sisi. Unafusema hivi, unaona Kipchoge hata kamiza namba 10, haina noma.
Ye bado ni legend.
Ule ni legend wetu manze, tunakutambua. Na hata kwanza anafuata kuinspire manze ile age yako na bado anaenda kukimbia. Anafaa kukuinspire, anafaa kuinspire hata athletes wengine design anamaliza namba 10, lakini bado sponsors wanampatia do. Bado anaweza vaa Nike akiwa namba 10. Kwa sababu sasa si kwa sababu ya kushinda, ni kwa sababu ya legacy. Na mimi nafikiria hiyo ndio kitu hatuna. As long as unashinda, kama saizi Faith Kipyegon wacha amalize namba 2 uone. Ama akosea amalize namba 4, matusi nini nini. Unasahau manzee uni amefanya vitu hakuna woman amefanya kwa hii world. It doesn't matter. Hata sisi akimaliza namba 7 nipatane naye hapa. Naambia Faith manzee, unajua mpigagi shots lakini leo unapiga shots nikubuyie shots juu mimi nakutambua. Unaona? Sasa ukiletea hiyo theory pia kwa relationship, as long as jo hata kama tunajua karibu nipe example na wewe nikasema hapana.
Peana tu.
Nikasema wewe ndio the good example wa long lasting relationship. But nasema hivi, unakuta manze mtu iko sana kwa sababu watu wanakosana huku nje, kwa sababu kamera ziko kwa maisha yao. Vitu happen, life will happen. Si leo umekosana na mtu, umekosana naye kwako, ina change wewe ni nani?
I change.
Umeelewa?
I change.
So nafikiri hiyo kubashiwa nini, unakuta manzee ulisana na dem 2 years ago, unajaribu kutoka zile za guys nimefungua shop, awe kwenda na hiyo shop yako kwanza juzi ulifanya, wewe ndio ulifanya. Buda utaiongea. Opinion yako hatutaki.
Unakumbushwa ile ya kitambo.
Yeah, wewe ishia wewe.
Ah, we shop gani na ulishindwa kukaa na bibi wewe?
Wewe si kwanza wewe, ai, wewe kwenda huko. Wewe si ndio ulinini? Kwanza si ufanye, unanielewa? Sasa nafikiri juu hiyo fear, lakini anyway watu wanapost wase. Mimi na prefer tu kupost job. Mimi sitaki post niko wapi. Mimi ukiona post zangu tu ni poster jana, poster jana. Bas.
Lakini si ulipost kitambo wewe?
So nakwambia nililearn, si umeniambia ni wapi nililearn, nakwambia nililearn.
Ulilearn, ulilearn. So hiyo
Na pia mimi si nilipitia fire. Ndio nasema nililearn hivyo, nikaona tu hakuna haja.
So tangu hiyo day kuna mtu mwingine labda sahihi ama maanake ulinyamaza kabisa. Ulinyamaza bro.
Mimi ni anonymous.
Kuna lakini kuna mtu sahihi. Kuna mtu.
Labda mtu, watu, lakini anyway.
Oh, kuna watu. Kuna watu.
Anyway, hata niseme hivi, it's complicated.
It's complicated. Ameja, umekuja kwa hii podcast leo, umetoka kwa nyumba iko na bibi ama umetoka kwa nyumba yako peke yako?
Hebu hiyo swali.
Ili ya mwisho, ili ya mwisho, ili ya mwisho.
Ay, ay, ay.
Umekuja kwa hii podcast leo, umetoka kwa nyumba iko na mwanamke ama umetoka kwa nyumba yako peke yako?
Nimekuja nilikuwa peke yangu.
So una mtu kwa nyumba?
Unakaa uniamini.
Asikuamini bro. Asikuamini. Sikuamini.
Mi nafeel tu matters of the heart.
Yeah.
Na feel unafaa ujieke. Kwa sababu first of all haujui the intention of the person that una date. Nasema hivyo sana sana kama kwanza saizi unajua kila mtu anataka kukua anything kwa social media. So huwezi jua. Unaweza kuwa kwa relationship saizi na mtu anakupangia vitu zingine.
Yeah.
So just kuwa tu careful. Lakini naweza sema tu hivi, focus na mboka yako na just know the woman you're with, kwa sababu dem anaweza kumake ama kubreak.
True. Lakini huyu asema ametulia.
Unajua ukiwa peke yako unaendaga job on time.
Yeah. True.
Kwanza job ya kujiandika. Sasa zingine manze unaweza kuwa na dem pale amekuwekelea paja kwa mguu, unaangalia mimi naona naenda kwa hiyo jam, unakuta hujafungua duka leo.
Ah, unasema acha tu nikae.
Wacha nikae.
So sasa yuko solo?
Ni complicated.
Oh, lakini hamuishi pamoja na huyu complicated.
Hapana.
Iko tu kwake, eh?
Mwakideu. Yani, yeah, yani Ndakuita harusi siku moja nikifanikiwa.
Iko tu kwake tu. Ah, wazi bro. Nitakuja bro. Nitakaa when?
Nikifanikiwa.
Kufanikiwa, eh? Huu mwaka. Mejja, umefanikiwa bro. Si umefanikiwa bro. Kuna kufanikiwa zaidi hapa bana.
Unajua kitu moja napendaga tu ikaage tu hivyo mysterious.
Ikae mysterious.
Lakini siku watu tunapatana nao kwa streets wananiona na nini? Na shem shem labda.
So yuko. Kuja nataka kualika hapa Panari ile ninio Sunday brunch.
It's complicated.
Mimi kijana mtu wangu pia wewe nini?
Unajua Nairobi nasema hivi, kama hujaweka pete ni ngumu.
Tupige brunch.
Tunaweza kuwa tunapiga interview hapa na anapiga interview plan nyingine. Zinaenda simultaneously na ujui.
Lakini uko na nini majunia naye nini?
Junior niko naye manze.
Mmoja eh?
Wawili.
Wawili. Ah.
Two daughters.
Two daughters wawili. Pia mimi my daughters.
Manze nawapenda sana manze. Watoto wanakuwa hapo hata ukisneeze tu, are you okay? Unajua eh? Uko sawa, karibu tu uletewe dawa nini unasema yenyewe huyu ndio true.
Sana bro.
Ah, wengine noma.
Mazee bana. It's true by the way. Two daughters mazee ni my blessing sana.
Alafu unajua sasa uzuri wa madota pia. Unajua boy anaweza enda changanyikiwa na haga kutoke. Shanga huyu hata anipigiagi simu.
True. True.
Lakini dem lazima utasikia dem anakuambia naenda kuona mapero, yani haezi kutoka.
Haizi kutoka, haizi kutoka.
Chali anaweza changanyikiwa.
True. Lakini dem anakaa na wewe milele. Anakaa nawe milele.
Milele. Alafu sisi tulizaliwa maboi tupu. So mimi nilikuwa nataka kuwa na daughter, yani ni kitu nilikuwa nataka.
Ah. Nyinyi maboy tupu eh?
So mimi nilikuwa nataka kuwa na daughter. Sasa ati nilikuwa hata vile nilisikia ni daughter nilikuwa nimefurahi.
How old?
8 years.
8 years. 8 and?
Mwingine ako 14.
Ako 14. Ah, same mama?
Complicated.
Ah, okay. Ah, napenda sana. Tunaendelea msikilizaji, hapa ndani ya nyumba tuko na Mejja. Anatesa sana, ananipatia raha sana leo katika podcast hapa. Weka comments zako katika YouTube pale. By the way, tell a friend to tell a friend. Share widely, share widely katika YouTube itakuwa tamu tena zaidi, na social media pia pale, na pia hiyo follow katika YouTube yako mazee, hiyo subscribe. Usikuwe mchoyo na hiyo subscription, usikuwe mchoyo nayo jamani, subscribe, alafu pia unafinya ile button ya notification pale, alafu inakuwa tamu tena sana, inakuwa nzuri, inapendeza. So Mejja ameniambia album iko ready.
Yeah, iko ready manze, iko ready. Hata nilishinda, kuna time nilikuwa sure naitoa hapo around May. Mpaka nilikuwa nimeweka post nini alafu sikutoa. So anyway, reason sikutoa, kuna there's much that I can do nikiwa peke yangu in terms of marketing, kwa sababu na believe album ni marketing. Kila mtu ako na album poa, lakini hapa kwa kumarket hapo ndio noma. So hakuna haja ukuwe na launch kubwa kwa room kama hii lakini hakuna mtu anajua. So there's much that naweza fanya peke yangu, labda nitapost na ndaita ma influencer kadhaa, but sasa nilipata watu wana come in ku amplify more, kwa sababu unaona nikiwa na kama ni billboards nini
Yeah, itakuwa Mejja.
itakuwa at least nikikupigia kelele kwa Instagram uone pale hivyo. So ni hao ndio nilifanya nika pause.
Okay.
Yeah.
So launch iko lini?
Tulikuwa meeting jana by the way, ironically tukasema September, but sijasema specific date.
Okay. Okay, lakini September.
September na imejaa. By then nimefanya na upcoming wana, yani talented people.
Okay.
Yeah.
So, hakuna ngoma imetoka so far?
Ya mwisho ndio ilitoka na ilikuwa makosa kwa sababu ilikuwa inafaa itoke, album itoke, but sasa kwa na walini approach after imetoka.
Okay.
Sasa hiyo hizo ma meeting nini sasa mizi zikaenda. Sasa hata hii sound iko kwa, lakini itakuwa. But sasa the next release ndatoa na album inaitwa Mtoto wa Hadija. Album cover ni Mokoro na mimi hapo nikiwa mdogo. Picha fulani hapo ya zamani niko na mother ndio. So ni it's a journey yani, ni nimeimba na ni very different from watu wamezoea.
Okay.
So hata hizo nitoa ya mwisho, nitoa mwisho kwa sababu ni watu wamenizoea na beats ziko hivyo. Kwa sababu nilijua album iko different from Watu wamenizoea.
Ah, so album haiko kama ya mwisho?
Ah, ah, hiyo ilikuwa nataka tu watu wasikie kama ni vile wamenizoea, alafu sasa wasikize album. Manze niko na pia makolabo na wasee wa East Africa. Nimefanya na Jay Melody. Nimefanya pia na Fik Fameica ule wa Uganda. Alafu sasa wengine ni ma upcoming. Yani upcoming upcoming.
Wote.
Yeah.
All right.
Yeah, na wako na talent sana. Hata kuna boy fulani hapo, hakuwa hata nafaa kuwa kwa album. Sasa dem fulani alikuja studio, alikuwa ananiwekea harmonies. So akaita huyo chali kwa booth. Booth ni mahali tunarekodi, akamuita msaidie kuweka harmonies. Jamaa alikuwa amenyamaza tu. Kuingia hapo manzee, wacha jamaa afungue mdomo.
Yes.
Nikamuuliza, ala, kumbe unaweza imba? Akanambia, manzee, nilikuwa naimba kitambo, akaonyesha YouTube channel yake wapi, yani alikuwa ame give up. Nikaambia producer Chrome aeke track, tukaandika ngoma hapo hapo instant. Iko kwa album. Anaitwa Tajio by the way.
Huyo dem.
Huyo chali.
Huyo chali anaitwa Tajio.
Manze, alikuwa tu mpole tu ametulia.
Hiyo ngoma iko kwa album sasa.
Iko kwa album, eh.
Sasa hata yeye anangoja album itoke.
Anangoja pia album itoke na hope pia utabambika na hiyo song kwa sababu hiyo ni one of the songs napenda juu ilikuwa ni instant. Na alafu hakuna mtu poa kama mtu ako na talent na amenyamaza. Mtu mwingine anakuja anaanza kuniambia, unajua hivyo mimi na alikuwa tu Ametulia tu.
ametulia tu. Kumbe ni mbaya.
Jamaa alifungua mdomo, niko what? Tukafanya, nikampea kwanza na verse 1 yake yote. Na chorus.
Ah, nice. So what will happen during the album? Plan iko aje, ni nini?
So nafanya nini? So tuliongea jana, sijui kama nafaa ku announce hapa, ama itanipatia pressure. Nilikuwa nataka kufanya launch album Carnival.
Okay.
Najua naroroa sana juu ma logistics na nini, but hopefully hiyo ni sasa kila mtu, lakini pia nafanya ile launch ya close people. Hiyo hakuna kamera nakuita.
Oh, nice.
Hiyo hakuna kamera zama nini. Alafu sasa nafanya launch nyingine ndaita bloggers, influencers. Na itakuwa nini, then nitafanya another close friends, nitafanya na Rumoro. Hiyo itakuwa ya YouTube ya kusikiza.
Ah, na Romoru hiyo.
Ya, inaweza kuita hiyo tu unakuja tu una chill unasikiza doba. Yuko kwa badala ile tunaona doba na picha.
Naipenda sana. Uniite nitakam bana.
Yeah.
Yote hii ni September. Everything will happen in September.
Ah, hizo zingine hizo September of course ni unveiling. Kama hiyo na Rumoro of course ndafanya bado kama imetoka. Tukarekod na wasee. Nataka kumount ma 360 camera hivi. Alafu ngoma tu inacheza, so tu na vibe. Na si lazima kama unataka kupiga story piga, yani unaelewa hiyo vibe hiyo.
Yes.
Yeah.
Naipenda sana. So Mejja, nataka tumalize hii podcast.
Okay.
So far we are doing well. Tuko pale kwa 1 hour.
Okay.
Na bwana Drew hapa tumepiga 1 hour already.
Oh, tumepiga 1 hour. Mazee imeshika yani.
Imagine 1 hour already tumepiga 1 hour.
Imeshika jo.
Imeshika fiti sana. So napendaga kuuliza wasee maswali tano tu peke yake tu ili tukimalizia malizia.
Ni noma hizo. Hizo Vile umesema tu tano nikasema ni noma.
Si noma.
Mungu nisaidie.
Hapana, hapana. Easy, easy kabisa. Yaani kama kuna kitu kimoja ambacho unawish aungetumia hela yako. You know, one thing unasema, ah, hii hata singetumia hela yangu. Hapa hela yangu nilitumia vibaya hapa. Na ni hela tu mingi tu. Hela mingi yenye ilienda mazee Mejja mpaka leo unasema hela yangu mingi ilienda bure hapa. What is that?
Ah, hiyo ni swali poa, eh. Nikatumia alafu nika regret baadaye.
Alafu siku regret. No, mi husema siku regret.
Oh, okay, nika
Lakini kuna tu hiyo hela ikukusaidia. Hela tu mingi tu yani yenye hata kama sometimes uli risk. Ni biz labda ulianza nini, lakini haikuwork.
Oh, Sawa. Naweza sema biz.
Au kuna biz uliwekelea na haiku.
Ilikuwa poultry farm. Poultry farming.
Poultry farm? Ukawekelea ile full full.
Nilipigiwa tu nikaekelea.
So ulipigiwa au kuanza ati
Ilikuwa poultry farming, ilikuwa huko side za Mwiga.
Iko tayari ama ulianzisha?
Ndio ilikuwa inaanza.
So ulikuwa uliekelea kama non investor?
Hey, juu ni kitu tricky kuongelea kwa sababu but haikwenda poa.
Ni kitu tricky kuogelea. Sasa kuku ni kitu tricky.
Kwa sababu inaingia kwa maneno ya family na nini, sasa ikuingilia sana, but sasa ni kitu mbaya. Unajua biashara unaweza fanya ikaacha kuingiana.
Yeah.
Yeah.
Kila mtu amefanya biashara ya kuingia.
Noma ya poultry farming ni manzee, saa zingine unajua noma hizi vitu unakutaga saa zingine unamka kuta tu zimedie.
So mulibuy na zikadie
Zikakuwa tu na mashida za
hizo kuku. So round one
out.
Zikadie, zikaband na uka left.
Banned. Na ilikuwa poultry farming kama unanielewa.
Yaani poultry farming ya kiukweli, ya kiuhakika.
Yeah.
Mulikuwa mmewekelea watu kadhaa.
Na unajua mimi siko seti, niko na sina skill hiyo part.
Yeah, of course, of course, of course.
But sana ile umeambiwa inafanya hivi hivi na hivi, kuna hivi hivyo.
Uliwekelea ngapi hapo?
Akileo na amount. Hiyo ilikuwa dent.
Uliwekelea kama ngapi?
Ilikuwa tu dent poa.
Kama ngapi, Mejja?
Imagine, unajua mimi ni mtu superstitious sana. Sipendi kuongea about amount.
Amount.
Lakini ilinipiga dent.
So apart from poultry kuna nyingine?
Vile like wasoni strike vile nimetoa kama two songs zikastrikiwa kwa YouTube, hiyo ni investment hiyo. Inakuumaga yani juu umeinvest kwa wasee. Manze mi lazima tuka hire the best equipment, unaelewa? Alafu mtu anakaa mtu ana Hiyo kitu inakuwaga noma.
Ana strike. Sasa mbona mtu alizi strike out? Reasons were ni nini?
But then unajua hawa si wanafanyaga hivyo juu ya do. Juu aku nini, aku itakuwa nini ile? Aku blackmail. Anaku blackmail umtumie do.
But YouTube haifai ku strike out if there's no reason, ama?
Wacha nikwambie, mimi nilichokaga na YouTube kwa sababu hakuna hata office huku. Kwa sababu unaweza ona ile ngoma imekustrike ukisikiza hivi ni hazipelekani.
Okay.
Tabia za Wakenya ilirudi hii mwaka umesawa. Tabia za Wakenya ilistrikiwa, unajua haikuwa kwa YouTube for 3 years.
Yes.
Na watu hawakuwa na notice. Ilitoka tu hivi one week mse aka strike. Mimi nikakaa nikasema tu lakini nakumbuka ile nyuma juu ilikuwa the first time niliwahi strikeiwa. Nikasema sawa tu. Imagine huyo msee amefungiwa ngoma hiyo miaka yote, aliachilia ngoma hii mwaka. Sasa hii ndio Tabia za Kenya iko YouTube.
Wow. Pole kwa hiyo mazee. Haya, kuna decision ulimake yenye decision labda unaweza sema tu ni decision tu ndogo tu Mejja ulimake, lakini ili pay off big time.
Kukuwa na team.
Kuwa na team. Okay.
Niliishi bila kuwa na team, nilikuwa tu na manager.
Yeah.
Sikuwaga na big team. Alafu nilikuwa no, wacha nikwambie mimi ni Mkenya bado. Nilikuwa naona manze tunashare hii do yote. Wanaenda hii do yote. Juu manze unaangalia, lakini baadaye afterwards niko na umuhimu ya kukuwa na wase. So unaona kama jana nilikuwa na tulikuwa meeting, tulikuwa na a team. Unajua niko na tulikuwa watu kama six people. Umeelewa? So unakuta manze nika realize kuna power ya kuwa na team. Manze there's much that unaweza fanya peke yako, but ukiwa na wasee, mtu anafungua hivi mdomo unasema wa sikuwa nimefikiria hivyo. Sikuwa nimefikiria hivyo. Sasa kaa jana kuna vitu nilipata kwa hiyo meeting ambaye sikuwa nimefikiria. Ningekuwa peke yangu nilikuwa tu na vision fulani.
True.
Yeah, so napenda naweza sema I wish ningekuwa na team hata miaka za nyuma.
Ungeanza nayo
Vile ile time juu ilifika mahali ningeweza kuwa nayo, ningekuwa nao mapema. Alafu mimi nasema hivi, naweza ambia tu wasanii wa ghetto, naweza waambia hivi, mtu ametoka ghetto, jamii, I'll never change for anyone. So tu moja nisha realize, unaona ukiwa na team, unajua kama mi team yangu wazee ni watu wa Vilami. Wakiingia pale kwa boardroom, mtu wa corporate anafeel anaongea na mtu wa familia. Usiingie pale zile za acha nikuambie sasa hii product yako buda ukinipea nitaichangamsha.
Yeah.
Mtu wa corporate anaona huyu.
Huyu hakuna kitu hapa.
So saa zingine pia lazima ujue kama unataka kufungua hizi milango, ni poa kukuwa na a familiar, mtu anaongea, mtu ako familiar tu venye wamezoea.
Yeah. Team corporate. To the corporate world, yeah.
So unakuta sila wanaenda boardroom, manzao wametokea hapo kama watatu na ma laptop wanapiga ma PowerPoint hapo.
Ya kuhusu Mejja the brand.
Unanielewa? So inakuwa easier to you. Jua anaweza kujudge vile unaongea, anaweza kujudge vile unakaa. Lakini mtu mwingine akienda explain wewe na language familiar to them ama a familiar face to them, it's easier. Yeah.
Pesa mingi umewahi kutengeneza ilikuwa lini kimziki?
Ah.
Sio pesa ngapi katika show gani ama nini, you know what, ama ni deal gani ilikupatia dola sasa ile pesa ile fiti kabisa ukasema mpaka leo naikumbuka hiyo deal?
Mi Naweza sema ni the first time tulipata endorsement nikiwa na The Council.
Ilikuwa ni endorsement ya?
Manzo buda sinule buda aliyepaga na jet. Sasa sijui kama nafaa kuongelelea.
Unaongelea tu, haina noma.
Sasa alikuwa na own vodka fulani. So alitupatiaga, bado ni yeye mwenye nini, The Hub. Alitupatiaga deal fulani, hiyo ilikuwa the first time nilipotupaga deal yani fiti sana. Alafu alikuwa daughter yake ndo alikuwa na run hiyo company.
Hiyo ndio ilikuwa deal ya kwanza fiti kabisa. By the nini ili happen at the council by the way?
Yeah, na tulikuwa kwa group.
Ama
The Council naweza sema ilikuwa hakuna ati main issue, ilikuwa ni factors of many things.
Okay. Factors of many things.
Yeah.
What does that mean?
Naweza sema hivi. Kuna 2020 ndio ilianza ku.
Yeah.
So one of the member alikuwa na newborn.
Yeah.
Hakuwa anataka kutokea tokea, alafu nakumbuka tukiambiwa corona hata ukiangalia mse utadai, unanielewa? So namuelewa.
Kweli.
Nakumbuka manze ni noma.
Yeah. Corona ilikuja vibaya sana.
Ilikuwa noma. Mimi nilikuwa nataka tu kutoka. So naweza sema tu na kulikuwa na, naweza sema just watu walikuwa wamefika wako, watu wameanza kukua, nafikiri kwa life watu walikuwa wameanza kwenda different directions.
Okay. Nyote watatu.
Yeah.
Kila mtu alikuwa ameanza kuchukua tu mkondo yake.
Unajua unafoelewa kitu moja na groups. Mkianza mnakuwaga wa young. Hakuna kama mimi nikianza kanzo sikuwa na mtoi, hatukuwa na families. Inakuwaga ni hivyo. Sile mnaanza group, hakuna pia women involved.
Kweli, Yes.
Sasa manze madems wana come through. Watoto wana come through. Dem yako anakuambia walai Mwakideu manze anachukua do yako. Unanielewa?
Yes.
So unakuta kuna watu wanaanza kuingilia group. Na sana sana group by the way, watu wakosani kwa sababu ya wao kwa wao.
Yes.
Inakuwa ni outside factors. Lakini sile mnaanza mnakuwaga. Yeah.
Kuna show moja ushawahi kupiga ukaregret, not because of how you performed, but tunasema singeenda ile.
Siwezi sema ati ni mbele ya stage, lakini ni kuna promoters siwezi fanya job na wao, treatment.
Au shawa?
Kwa sababu mi sipendagi like mse anakuonyesha anaweza treat mse flat in a certain way na mse mwingine treat you the same way. Na nishapatia hiyo experience sana kwa sababu ya the way I talk. For some reason zile aliniambia Mkenya ukiongea Kiswahili I deserve the best thing in life.
Why?
Unanielewa? Sasa niliambia Mkenya ukiongea Kiswahili haujielewi.
Yeah.
Ukiongea Kiswahili wewe ni mjinga. Sasa niliambia watu hiyo kitu. Na nimerealize hiyo kitu some places hata nikienda utarealize naingia hivi labda hata kwa some restaurant labda utakuta ile pace ule mse mwingine anasaviwa labda anaongea the language inafaa kuongelewa in this part of town.
Yeah.
Ile service ana get yako itakuwa kama itakuwa delayed. Lakini nani ata tip sana ni wewe.
Ni wewe hapo.
Umecheki? So nafikiri ni hizo unakuta promoter manzee, kuna msee amekuja hapo anakaa posh posh hivi artist fulani, unajua kuna hao artist wanapenda kuonyeshana.
Yeah. Yeah.
Unakuta atapewa another treatment, alafu unajua mimi ni mtu kunyamaza lakini napenda kuobserve. Nikiobserve wasee na analyze msee najua wewe ni mwana ambaye unanibeba. Sitakwambia, naingia tu Marima tu naingia mandaki na nyamaza.
Wananyamaza.
Najua tu hakuna weza nikupatie space yangu unifanye ni feel hivyo.
Alafu unapotea hivyo tu kabisa.
Yeah.
Wewe kuchapa kazi na yeye imeisha hivyo.
Yeah.
Best advice ambayo ulikuwa umeignore lakini leo hii by the way Mejja unaiaminia. Yaani ilikuwa si tuseme tu, kitu tu katika life ulikuwa umeignore lakini leo hii unaiaminia sana.
Best advice nishaipewa nilipewa na Clemo akiniambia hiyo time sasa nilikuwa nataka moti mbaya, akiniambia ukianza life anza na vitu zinakupatia Vitu zina appreciate in value, usikuwe na liability. Yani nakumbuka umsa ananiambia nini na vile anaroria na gari yake.
Na wewe uko pale kwa ma3.
Unanielewa? Bahati mimi Clemo alikuwa ananibebaga na moti yake. But naweza sema nilikuja nika understand poa. Na pia mimi nikipataga msimu yangu nampiaga hiyo advice yani. Kwa sababu Nairobi ni mji wa kuchochana na lazima uko intelligent kuelewa hivyo. One thing, hii maneno ya kununua high end car ndio upost, hiyo si achievement. Achievement ni asset manze. Mi naweza sema tafuta kitu ina add value ama ina appreciate na value. Si mbaya kuchukua moti, but chukua on the right time. Usichukue a high end car na unapakwa we ni tenant. Umenielewa? Naweza sema but hiyo sasa inakuja na discipline. Ndio unakuta umeandikwa job, unalipwa 200,000, best yako ako na Benz, huyu best mwingine ako na Benz, mkienda kwa club anapata the most beautiful woman. So unakuta ni ujue kama okay, vitu ni mbili. Unataka kuonekana kama mtu anaweza afford ama mtu anaweza afford.
Uchague mwenyewe.
Chagua mwenyewe. Unanielewa? Kwa sababu unaweza pia ni kama unaweza afford, lakini uafford, lakini uko kwa Benz.
True.
Na kuna mtu mwingine ako ndani ya Demio, lakini huyo msee anaweza afford. Hakuna kitu poa kujua kama unaweza afford, lakini hautaki kufanya hivyo. Iko na peace fulani. Wewe unaenda na pesa yako, unaenda na nini yako, alafu unafaa kujua hivi.
True.
Kama for example it's a woman amekuja kwa life yako na ameona ati Toyota yako ni mbaya, huo si wako, wachana na yeye. Yeah, we just do the work, ama tujua nini, utapatana nao baadaye. Tengeza vitu zako. Sasa ukitokea na hiyo Benz, sasa ni Benz ukweli, na unaipa kwako
Na sio ya mkopo.
Upeleki car wash, unaoshaga kwako juu pia si vibaya sabuni ikimwagika kwako. Hizo watu wanaenda car wash ni kwa sababu caretaker atakwambia
Ukimaliza kuosha usafishe hapa.
usafishe hapa. Sasa yo nunua hizo vitu vile according to your pace na vile uko comfortable nayo. Lakini kununua kwa sababu ya mtu ama a group of friends ndio uonekane a certain way, hiyo ni vibaya. Nasema hiyo ndio the most important thing Clemo aliniambia. Na pia nafikiri pia kwa kuobserve walikuwa najua juu ningeona wasi wanaweza afford, juu mimi nawajua. Najua Clemo power yako nayo, lakini ukimwona ni modest, lakini nacheki pesa ako nayo. Umenielewa? But huo ni mimi, just my opinion. Mimi si ati ni guru wa life. Mtu asiweze kuja kunibash. Mimi nasema tu kwa sababu na believe depression iko sahihi ni ya kujiekelea, ni ya kujitakia, I mean.
All right.
Already uko na 100, already uko na 200,000 unalipwa mshahara.
Ya pressure.
Unataka kukaa nyumba ya 90,000. Unataka kuchukua Benz ukatagua mshahara umechukua na loan. Umenielewa?
Yes.
Si nini, si usave pesa yako upate vitu zina add value, alafu utafute liability baadaye.
True.
Unajua mimi nasemaga nini? Ningekuwa nafanya kazi kwa bank, ningetaka kupostiwa huko Maembu. Juu bado unalipwa the same amount na mse analipwa Nairobi.
Nairobi.
Alafu ukieja huyo mse anakaa na useme manager wa KCB Embu bibi analipwa kama 200. Utakuta keja huko hivyo ni kama ile keja noma ni kama 20K. Unakaa Embu, una save pesa kwanza kutaka kuja, unanielewa?
Yes, it's true.
Ni kukua content na kujua mahali unaenda na pesa yako na huyo pesa mtu mwingine si the same.
Nakupata. Kweli.
Mnaweza kuwa mmetoka shule the same year, huyu msee ana drive saa hii, wewe drive, isikupatie pressure. Kila mtu na time yake.
Kila mtu na time yake.
John, nimeongea sana Jo.
Basi tumalize vile tumeongea sana. Uko passionate na hiyo story by the way.
Juu nimeona ma friends wangu watu walikuwa poa.
Yeah.
Nimeona mi kuna mse fulani best yangu. Huyu msee manze alikuwa ameendelea na life na niliona like venye women walimmaliza. Juu ya alikuwa mtu wa kuchange magari. Mpaka namuuliza, kwani siku hizi ufunguagi mboka, mara sijui ametravel wapi, mara unanielewa? Na vitu zikienda mbaya, hakuna mtu atakuwa hapo na wewe. Umenielewa? So kama mtu mwingine anaweza sikia,
Kweli. Sawa.
The last question tumalize. Kuna katabia fulani labda unatamani ungekajua kitambo. Katabia tu uko nako sahii, ni kahabit tu. Umekapika, ushakuwa mtu mzima nini na nini na experience yako sasa, this is the new Mejja. You wish you started this thing kitambo.
Kukaa peke yangu.
Kukaa solo.
Nimekaa na nani?
Solo tu.
Mural solo mbaya.
Umekam tu solo. Kuroll solo.
So I wish ningejua kitambo. So, yani hiyo kitu I wish ningejua kitambo.
Wow.
Hiyo story ya mbogi hiyo ningejua tu kitambo. Kukaa peke yangu. Sema ati watu wasikuwe na mabeste, but kuna power fulani na kukaa peke yako. Kwanza hii Nairobi. Hii Nairobi, kama unaishi nje ya Nairobi ni sawa neze, lakini hii Nairobi kaa peke yako.
I like it.
Kaa peke yako. Na you don't need to have 10, 15 friends. Una need kama 2, 3 friends wenye unajua wanakuaga hapo sasa uko kwa noma na wako hapo hivyo hata wanataka kitu na wewe. Na watu wanafaa waelewe kitu. Lazima ule best yako, lazima uko na ule rafiki mwenye alikuwa na supermarket, wewe ulikuwa na kiosk, next year mko na supermarket the same na anakushangilia. That's a true friend.
Yeah. Sure.
Lakini kuna rafiki mwingine, as long as uko na kiosk na yako na supermarket, we will be friends. Ndio ushinde hapo ukipraise ego yake. Unanielewa?
Nakuelewa.
Ule rafiki anaweza kubali uko na supermarket, anataka kuambia ukitaka kufunga mwingine na kuonyesha place. That's a true friend, and ni rare people wanaweza kukua hivyo, kukutakia mema, kukucelebrate. Na another thing pia kitu nilikuja kurealize, watu tunatoka nao chini si wengi wenye watafurahia ukiingia another level. Nika realize si wengi watakuwa na, hakuna mtu dangerous kama mtu ako close na wewe. That's a dangerous person. So kukaa peke yangu, naweza sema I wish ningeanza kitambo. Sikuwa najua inawezekana, tuseme hivyo. Sikuwa najua naweza na mahali nijibambe peke yangu. But then mimi napenda kwenda movie manze.
Solo.
Mimi mtu ate anaendaga usiku inaga wase. Unatuma couples nini? Naingia tu hapo nyuma jo nachika movie kangu. Alafu naenda home.
Watoka enda zako. I love it.
Na chill manze. Kama nichukue jaba yangu, mi kiti yangu ni ya kuwekelea jaba.
Wekele jaba yako hapo.
Niweke doba yangu, nipige huko napenda huko kwa miti miti na huko magithongori kwa hizo mamiti miti peke yangu tu. Nichill mali kwa peti. Naona watu wakivurugana hapo nini nini, niende home. Unaelewa? So I wish ningejua kukaa peke yangu mapema.
All right. Wow, thank you so much, Mejja, by the way.
Asante manze, nimesikia si nimeroroa mo. Manze pia the environment is conducive.
Si ndio? Conducive environment. That's what I'm talking about.
Yeah. Yeah. Pia acha niseme kitu moja kabla, napenda kusema hivi.
Asante.
In every dark cloud there's a silver lining. Najua sasa watu wanapitia vitu mob sana na the current state.
True. Yeah.
Nasema manze, najua mtu akikwambia kila kitu kitakuwa poa inakaga msana niambia nini. Lakini just believe, yani everything ina happen kwa life yako inakuwaga na purpose. Mimi nimepitia, by the way, mimi I don't share a lot about my life, but nimepitia so many things. But baadaye inakuja ku make sense. Everything ita make sense baadaye.
Wow.
Whatever unapitia kwa life yako.
Okay.
Na alafu mimi ni believer. By the way, mimi na believe na saja. Everything unafanya kwa life yako, pray. Ukipata pia sema asante. You should also pray. Umeelewa? Lakini another thing manze, destiny yako itakuwa determined na venye unaishi kwa present life. So be a good human. Respect nini wase unafaa kurespect. Saa zingine mtu akikuonea, angalia uko na unaweza lose nini hapa, unanielewa? Jua saa zingine kunyenyekea, jua saa zingine kurusha ngumi, jua saa unanielewa?
Yeah. Yeah.
Just be a good human yani.
Yeah.
Wacha kuwa mean. Ukipatana na soja pale wacha kumshautia. Unajua, wacha madharau, kwa sababu unaweza kuta the only thing inafanya usipate destiny yako ni the way you're living right now. Just be a good human manze, destiny yako inakuwa closer.
Okay. All right.
Baraka manze.
Baraka mazee, Mejja Mgenge. Baraka mazee, hey, imeweza sana. Thank you so much, my brother.
Asante jo.
Imekuwa moto sana. Ndani ya I Wish I Knew tuko na Mejja hapa ndani ya nyumba. Thank you so much for watching, by the way. Kama umefika hapa, wewe ni yule msee. Kama umefika hapa, wewe ni yule msee. Subscribe, alafu tell a friend to tell a friend, watu wa subscribe ile mbaya. Let's grow together.